Watu wengine, hata mimi Bwana uniponye katikati ya wengi utakaowaponya mchana wa leo. Useme nasi sote kwa utukufu na rehema katika jina la Yesu, amen. Tukae. Wangapi wako tayari kuhudumiwa na Roho Mtakatifu? Wangapi wako tayari kuhudumiwa na Roho Mtakatifu? Kama upo, nisikie ile vigelegele ya watu walio hai. Nisikie ile vigelegele ya watu walio hai. Nisikie ile kelele ya wakoma. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Mungu awabariki. Wiki hii tumejiandaa kuondoa uchawi kabisa kwenye maisha yako. Na kama kuna mtu alikuloga kazini amekumaliza, Mungu ataanza naye wiki hii. Haleluya. Kama kuna adui yako yeyote alikuwa amejificha mahali anadhani hataonekana, nabii amefika. Amina. Kama kuna uchawi wowote wa kufunga mafundo leo tunaupasua kwa damu ya mwana kondoo. Kama kuna mtu alichukua picha yako akapeleka kwa mganga, imekula kwake. Haleluya. Kama kuna kahaba ameshikilia ndoa yako mwaka huu na wiki hii ataachia kwa damu ya mwana kondoo. Na kutangazia hii ni wiki ya ukombozi, ni wiki ya amani na furaha kwako. Amina. Yale yaliyoliwa na nzige na palale na madumadu yanakwenda achia kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichoharibu uchumi wako kinakwenda kuachia wiki hii. Haleluya. Kila uchawi uliotamkwa kwenye maisha yako unakwenda kufutika kabisa. Zaidi ya yote, kila laana ya kichawi inakwenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Nataka nisikie watu walio hai tukiwa wanapiga kelele. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Wiki hii tunaanza na uchawi na tunauharibu kweli. Watoto wa hii madhabahu hakuna atakayeonewa tena. Utatembea mchana watakuogopa na usiku pia. Ndipo sawa watasema Mungu wako yuko wapi? Haleluya. Hii wiki itajulikana Mungu wa kweli na Mungu wa miungu. Amen. Tunakwenda kujifunza somo moja linasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Yaani kwa msaada wa Mungu tunaenda kutenda makubwa na zaidi ya kutenda makubwa. Amina. Na makuu ya kwanza tunaenda kufanya, tunaenda kutegua uchawi wote waliokutegea njiani. Kila uchawi waliotega njiani kwenye maisha yako unaenda kuvunjika leo. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu. Zaburi 60 mstari wa 12. Sijui kama kuna msomaji hapa wa chap atakayekuwa anatumia simu ndo ataenda haraka. Zaburi 60 mstari wa 12. Jesus. Hakuna msomaji, nisoma mwenyewe.
Zaburi 60 mstari wa 12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makubwa. Haikusema kwa msaada wa Joyce, haikusema kwa msaada wa Daniel. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Na kama ni msaada wa Mungu ndio unaotufanya tutende makuu, basi leo tutawaibisha maadui zetu kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa hiyo sio kwa msaada wa mganga wa kienyeji, sio kwa msaada wa dawa ulizopewa kwa waganga, sio kwa msaada wa maneno ya watu wanakutamkia, lakini kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maana yake yale uliokuwa umeshindwa kuyafanya, kwa msaada wa Mungu utayafanya tena. Biashara uliyokuwa umeshindwa kuifanya, kwa msaada wa Mungu utaifanya na itaendelea. Ile ndoa yako ilishindwa kusimama kwa ajili ya wanadamu, lakini kwa msaada wa Mungu itastawi. Natabiria watu mahali hapa ambao wanamtegemea Mungu aliye hai ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba kwa msaada wa Mungu kuanzia leo tutaruka kama tai, tutatembea juu na hatutatembea chini kama paka, tutakuwa kama vile tai. Biashara yako itapaa juu, ndoa yako itakuwa ya juu juu, kila unachokimiliki kitakuwa cha juu, kwa sababu kwa msaada wa Mungu tutatenda. Mwambie jirani yako, kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu, nitatenda makuu. Mungu anakwenda kuwaka.
Za ulimwengu. Kama ni mwanamke utafanya makubwa yatakayoshangaza wengine. Kama ni mwanaume utafanya makubwa yatakayoshangaza wengine. Maana yake Mungu atakutofautisha na wengine. Hata katika kusema kwako hautasema kama wao, hata kuzaa kwako hautazaa kama wao. Ninaona mtu anazaa watoto wenye akili, manabii na mitume. Ninaona watu wanazaa marais wa bunge. Ninaona watu wanazaa watoto wenye elimu kubwa, na hata kuzaa kwako hautazaa kama wao. Mungu atakutenganisha na wengine. Mungu atakutofautisha na wengine. Hata biashara yako, hata kama ni ya nyanya, haitakuwa kama ya jirani yako. Jirani yako atauza wakati wewe umemaliza, maana biashara yako haitakuwa kama ya wengine. Bwana atakutendea makuu. Nataka nikwambie mwanamke, mwanaume, Bwana atakutendea makuu. Hautakuwa vile ulikuwa jana, vile walikuona jana wakupige picha tena na leo, maana sivyo utakavyokuwa kesho. Naona kesho iliyobarikiwa, naona kesho iliyobarikiwa, naona kesho iliyobarikiwa. Kama upo sema fire. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu lolote utakaloliomba Mungu atalitenda. Tutatenda makubwa kwa sababu gani? Kwa sababu lolote utakaloliomba mchana wa leo Mungu atalitenda. Kwa hiyo sasa inategemeana na wewe utaomba nini. Kila utakachokiomba leo ndicho Mungu atafanya nini? Atakitenda. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tusome Yohana 14:14. Yohana 14:14. 14:14 Yohana.
Yohana 14:14.
Biblia inasema,
Biblia inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mimi Kristo.
anasema nitalifanya.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mimi Mungu, mimi nitalifanya. Kwa hiyo mchana wa leo tukiomba chochote mbele za Mungu, Mungu atakifanya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuomba, na kwa sababu tumepewa kinywa tutaomba. Haleluya.
Oh yes.
Hapo sasa ndio nakwambia wache kwenye kuroga wao wanasema, wanatamka, na sisi leo tutatamka kile tunachokitaka kwenye maisha yetu.
Oh yes.
Kama wewe hauzai, tutatamka uzae. Kama hauna kazi, tutatamka Mungu akupe kazi. Leo tutaomba chochote unachotaka na Mungu atakifanya mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Kumbe anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa sababu chochote tutakachokiomba kwa jina lake. Hajasema kwa jina la Yesu wapendwa. Hajasema kwa jina la madhabahu hii. Amesema kwa jina. Sisi wote hapa tuko kwa jina. Tutaomba kwa jina kupitia Mungu wa madhabahu hii, kupitia nabii wa mahali hapa. Chochote tutakachokiomba Bwana atakifanya, kwa sababu anasema ulisikiliza neno la nabii wake, neno la mtumishi wake na kulitimiza. Kwa hiyo chochote utakachokiomba, kwa sababu umeamini Mungu yupo, na ndio maana umekuja kwenye hii madhabahu ukiamini Mungu yupo, chochote utakachokiomba kupitia kwa Mungu huyu wa madhabahu tunayemwamini atakifanya. Kwa hiyo tatizo sio kufanyiwa, tatizo ni kuomba. Haleluya. Wangapi wanataka kuomba mchana wa leo? Zaburi 18:29. Wangapi wanataka kuomba mchana wa leo? Haleluya. 18:29 Zaburi
Zaburi 18.
29. Nabii, ungetumia simu ingekuwa rahisi sana.
Zaburi 19
18:29.
18:29, Biblia inasema, maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi.
Biblia inasema Sikiliza. Biblia inasema kwa maana kwa msaada wako ninalifuatia jeshi.
Sisi tulioko hapa tuko jeshini. Haleluya. Tunakimbizana na adui yetu shetani na waganga wa kienyeji na wachawi wa mitaa zetu. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu tunalikimbiza jeshi, jeshi la pepo wabaya, jeshi la wachawi, jeshi la washirikina, jeshi la wanga. Kwa msaada wa Mungu tunalikimbiza jeshi. Aha.
Kwa msaada wa Mungu naruka ukuta.
Kwa msaada wa Mungu sitafungua geti kwa kutumia funguo. Mungu amesema niwapa funguo za kufungua, si ndio? Lakini leo kwa msaada wa Mungu hatufungui mageti, tutachelewa. Kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta. Wale walizani tuko ng'ambo watatuona mbele yao. Kwa msaada wa Mungu hatutafungua mageti. Kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta. Ukuta wa kichawi alikuwekea ya kwamba wewe hautavuka uende mbali, huo ukuta leo utauruka kwa jina la Yesu. Ukuta wa magonjwa walikuwekea, wakasema ya kwamba hautapona, huu mwaka ni wako, utakufa. Watakufa wao na familia zao na watoto wao, lakini wewe ukiwa na afya njema, ukuta wa matatizo hautakupata wewe. Kwa msaada wa Mungu hatutatembea tu, kwa msaada wa Mungu hatutafungua tu, kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta. Hatutaizunguka Yeriko kama wana wa Israeli walivyoizunguka Yeriko. Sisi hatuzunguki ukuta, sisi tunaruka ukuta. Glory to Jesus. Na pia mtu mmoja hapa ambaye anataka mafanikio, ambaye anataka heshima, leo tutaruka ukuta. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati wa Yeriko walizunguka ukuta. Biblia inasema walikuwa wanauzunguka ukuta mpaka ukuta ukadidimia. Huo muda wa kuzunguka ukuta si hatuna.
Oh yes.
Huo muda wa kuzunguka ukuta sisi hatuna.
Oh yes.
Huo muda wa kuzunguka mateso sisi hatuna. Sisi kwa msaada wa Mungu leo, hata kama walikuwekea geti wanasema hautaenda mbali, watakuona mbele yao, kwa sababu Bwana atakupa mabawa. Utaruka kama tai, utaruka ukuta wewe, ukuta wa shida na magonjwa utauruka wewe. Hautatembea kwa mguu, utaruka. Naongea na watu ambao wanataka kuruka leo, naongea na watu ambao biashara zao zinatakiwa kuruka leo, naongea na wafanyabiashara leo, naongea na wafanyakazi leo ambao wataruka, hawatavunja, hawatafungua, wao wata. Haleluya! Kwa msaada wa Mungu nitaufuatia jeshi, na kwa msaada wa Mungu nitaruka ukuta. Kwa tunapowafuatia maadui zetu hatutatembea kama wao, maanake tukitembea kama wao watatushinda, kwa sababu inawezekana maadui zako ni wengi kupita wewe, inawezekana wana nguvu nyingi kukuliko. Sasa ili tuwaweze, ni mtu mmoja amue kuruka ukuta.
Oh yes.
Huyo mtu ni wewe hapa.
Oh yes.
Huyo mtu anataka kuruka ukuta ni wewe hapa.
Oh yes.
Wewe ndio utaruka ukuta wa mateso yako, utaruka ukuta wa magonjwa yako, utaruka ukuta wa shida zako, utaruka ukuta wa matatizo kwenye ndoa yako, utaruka ukuta wa mateso kwenye familia.
Oh yes.
Glory to Jesus, to Jesus. Naongelea mtu mmoja ambaye ataruka ukuta mchana wa leo. Hey! Haleluya, haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wanasema na mimi leo nitaruka. Unajua walikutesa kwa sababu ulikuwa unawafuata kiakili, ulikuwa unawafuata kwa miguu. Haleluya. Walikutesa kwa sababu waliamini una funguo, kwamba hautoki mpaka mtu mwingine aje kufungulie. Walikuweka ndani ya geti, walikuweka ndani ya ukuta mahali. Ni kweli unafanya biashara, biashara iongezeke. Ni kweli unashika pesa, pesa haikai, pesa inaisha na hamna kitu umefanya. Ni kweli umezaa watoto hayana akili. Ni kweli umeolewa, ndoa yako haina amani. Ni kweli una afya lakini huna hela. Ni kweli una hela lakini huna afya, kwa sababu wamekuwekea geti fulani ambalo kwa akili zako huwezi kuruka, kwa akili zako huwezi kutoka. Umekaa tu unaomba rika baba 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 baba, unasubiria mtu ambaye atakuja kukufungulia geti lako. Leo Bwana haji kufungua geti, anakuja kukupa mbawa za kuruka. Utatoka kwenye mageti yao, utaruka kwenye mafanikio yako. Leo Bwana haji kufungua geti na kuvunja. Leo Bwana anakuja kukupa mbawa za Mungu akikupa mbawa za kuruka, mateso unayoyaona leo hautayaona tena. Kwa hiyo hapa cha kuomba, usiombe Mungu niponye, mwambie Mungu nipe mbawa za kuruka. Haleluya. Maana akikupa mbawa za kuruka, hata kama walikutegea ukiwa unaruka, hata kama walikuchimbia mashimo unaruka. Wakati Mungu anaposema waliochimba mashimo watadumbukia wenyewe, maana yake wewe unapita wapi? Maana yake utayaruka mashimo yao. Na kwa sababu wao wanatembea kwa mguu watadumbukia. Mungu akupe mbawa za kuruka mchana wa leo. Mungu akupe mbawa za kuruka mchana wa leo. Kama upo sema fire. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisome Samueli wa pili 22:30. Samueli wa pili. Na kwa msaada wa Mungu utaruka ukuta ambao adui zako walikuwekea kwenye maisha yako. Kuna watu wanazaliwa tayari wamewekewa ukuta kwamba huyu mtoto ana nyota lakini hatasoma. Haleluya. Kuna watu tangu tulipochumbiwa ukatangaza uchumba unakuwekea ukuta. Ni kweli anaolewa lakini hatadumu kwenye hii ndoa. Haleluya. Kuna watu wanakuwekea ukuta wanasema ni kweli amepata hii kazi lakini hata kaongezeke. Hela atakazozipata zote zitaishia kwenye matatizo. Unajikuta tangu ulipoanza kazi ukipata tu pesa ni matatizo. Watoto wanaumwa, familia inaparaganyika, unakuwa hauna msaada. Lakini pesa unapata na haikufanyii chochote. Wamekuwekea kuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli umezaa watoto warembo, ukimwangalia ni mzuri kama malaika, lakini haolewi. Anazalishiwa nyumbani. Amina.
Amen.
Unajiuliza, mbona watoto wa jirani yangu wale wana sura mbaya kama baba yao? Kina baba mpo?
Tupo.
Kama uko na baba karibu, mwangalie usoni. Si mwangalie mwalimu mwanaume aliyeko karibu yako, au unaogopa kwa sababu anakuzidi sura nzuri? Haleluya! Watu waoga. Wanaogopa kuangalia wanaume, wanajua watapigwa ngumi. Haleluya, wababa wapo wote wazuri. Kwa nini? Kwa sababu wana Roho Mtakatifu, wana Mungu ndani.
Amen.
Amina. Wazuri na Mungu anaenda kuwainua kimataifa.
Amen.
Nataka nikutabirie wa baba wa nyumba hii, mwakani majira kama haya, nitakapokuwa tena nikija kwa msaada wa Mungu, nitakuta wamejenga nyumba zao na wana magari yao. Narudia kusema, mwakani majira kama haya, nitakapokuja kwa msaada wa Mungu, wa baba wa kanisa hili, nataka nikute wamejenga nyumba zao na wana magari yao. Maana yake Mungu anaenda kuinua uchumi wa wanaume wa hii madhabahu. Mchawi tu ndo hatapiga makofi, si unaona? Wamama wanapenda tu wanatabiriwa wao, hamna. Mungu amenituma hili neno, naongea kwa mara ya tatu. Mwakani majira kama haya, wakati Mungu atanifanya nifike hapa tena kwa msaada wake, ninataka nikute wanaume wa hili kanisa, hakuna kupanga, wanapangisha.
Yes. Yes.
Hakuna kukodi bodaboda wala bajaji, watakuwa na magari yao.
Yes.
Na utashuhudia kwa macho yako, maana utaomba lifti zao. Mungu alitende na kulitimiza katika jina la Yesu. Wababa mmeinuliwa sana.
Amen.
Wababa mmeinuliwa sana. Wababa mmeinuliwa sana.
Amen.
Ona wamama wanashangaa tu, wanatoa macho. Sijakutabiria ndio. Haleluya. Ninaona wababa wanaruka ukuta. Yaani ukuta wa baba wanaruka, wataulizwa mganga wenu ni nani? Haleluya, kwa sababu watakuroga usiku hawatakuweza. Huu ni unabii kwa wababa. Na wamama mseme amina, mwache wivu. Wababa wa hii madhabahu hawatarogeka. Watakuwa untouchable, hakuna atakayewagusa. Hata nywele ya kichwa yao haitapotea mpaka neno hili litimizwe kwako kwa jina la Yesu. Kama upo sema fire. Msomee nabii wa pili 22:30 Samuel. Huyu Afrika kabisa, msomaji wa Biblia.
Samueli wa pili 22:31.
30, 22:30 Samueli.
30 anasema, maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu naruka ukuta.
Anarudia kuhitimisha neno hilo kwamba kwa msaada wa Mungu nalifuatia jeshi la wachawi, na kwa msaada wa Mungu ninaruka ukuta wao waliokuwekea unauruka. Haleluya! Sio wakati wa kuzunguka zunguka na kutafuta tafuta. Sio ule wakati wa kusema nimezunguka kote, hamna kuzunguka. Huu ni wakati wa kwenda mbele by force. Huu ni wakati wa kuwaforce maadui zako, na huu ni wakati ambao watakutafuta hawatakupata, kwa sababu akili zao zinajua unatembea moja mbili chini, kumbe Mungu anakufanya upae juu yao. Ninaona biashara yako inapaa juu ya maadui zako, ninaona ndoa yako inapaa juu ya watesi wako, ninaona uchumi wako unapaa kabisa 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 kabisa. Walisema ya kwamba hautafanikiwa kwenye chochote, wewe ndiye utakuwa msaada wa hiyo familia. Haleluya, haleluya kanisa. Ona huyu mama aliyejifunika mtandio wa rangi ya zambarau. Simama. Kuna neno Mungu amenipa kwa ajili yako. Unanisikia? Ni mara yako ya kwanza kuniona au ulikuwepo zamani nilipofika? Ndio umeniona sahihi? Okay. Mungu amenipa mambo mawili nikusaidie.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, ninaona kitenge. Hicho kitenge kina maua ya kijani na njano.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninaona hicho kitenge kimeibiwa, na hivi ninavyoongea kiko makaburini.
Ndiyo.
Kimeliwa na mchwa. Umewahi kupoteza kitenge upande?
Hapana.
Kumbuka. Umewahi kuwa na hicho kitenge cha hiyo rangi?
Ndiyo.
Unacho mpaka leo?
Hapana, kimeshaisha.
Hapana.
Ndiyo.
Hakijaisha. Hakijaisha hicho kitenge ninachokiongelea.
Ndiyo.
Ninaona upande wa kitenge.
Ndiyo.
Subiri nikwambie. Huyu mtu nataka nisimtaje jina kwa sababu namfahamu sana. Inawezekana uko na majirani.
Ndiyo.
Huyu mtu ni wa kike, sawa?
Ndiyo.
Alikuta nguo imeanikwa kwenye kamba, nguo yako, na akaichukua akaipeleka anakojua yeye, na baadaye akaenda kuizika juu ya kaburi la zamani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Kule kuna maneno alisema, lakini kikitenge kina maua ya kijani na njano.
Ndiyo, nimekumbuka. Nimekumbuka ninacho.
Umekumbuka unacho.
Ndiyo.
Viko vipande vingapi hicho kitenge? Viko vipande vitatu au viwili?
Viwili.
Kimoja, vyote vipo au kimoja ndio kipo?
Kimoja kimepotea.
Si mnaona sasa? Umeona sasa? Tangu hicho kitenge kilipopotea umekuwa unachukiwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Unachukiwa na moyo wako hauna amani kabisa.
Ndiyo mtumishi.
Kuna wakati ukikaa unawaza sijui hata unatamani ungeondoka utoroke, lakini inashindikana kulingana na matatizo unapitia.
Ndiyo mtumishi.
Matatizo mengine sitasema hapa direct kwa sababu ni kanisani. Mungu ametupa hekima. Mengine nitakwambia kwa wakati mwingine tuko wawili.
Sawa.
Lakini tu nataka nikwambie wewe umerogwa. Na kuna wakati wewe unasikia kitu kinabana hapa. Huu ni mkono gani? Wa kulia. Unasikia kitu kinabana hapa.
Ndiyo mtumishi.
Kinakubana kabisa, unasema sijui ni mchango, sijui ni nini. Lakini sio mchango.
Ndiyo.
Ni nyoka wa kichawi ulioingiziwa kuhakikisha wewe hapo unaitwa mchawi. Na kuna watu wanakuchukia kwa sababu wakilala wanakuona unaenda kuwawangia. Lakini sio wewe, ni connection ya kile kitenge kutokea makaburini.
Ndiyo.
Umewahi kusikia mtu anakuambia wewe mchawi tu?
Ndiyo.
Mungu ananiambia nikusaidie, nikutoe kwenye hiyo shida.
Ndiyo mtumishi.
Yule anayevaa sura yako kwenda kuanga atakamatwa ndani ya siku hizi 7.
Ndiyo. Nashukuru mtumishi.
Na utashuhudia hapa hapa. Unasikia?
Ndiyo.
Utashuhudia hapa hapa.
Ndiyo mtumishi.
Kama hataokoka akajisalimisha atakufa.
Ndiyo.
Inua mikono yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Hiyo roho iliyoko ndani yake ninaiamuru sahihi. 1, 2, 3, toka nenda.
Chochote kilikuwa kinakutesa kwenye mwili wako. Kama ulikuwa unasikia mahali popote panauma, angalia. Oho. Nani anaumwa hapa? Nani anajisikia anaumwa? Nani anajisikia anaumwa hapa? Njoo. Mungu ananiambia kuna mtu anaumwa. Anayejisikia anaumwa, yaani unajisikia unaumwa chochote, kimbia. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kutoa,
haufananishwi.
haufananishwi na mtu.
Asante. Mbona niliita mmoja mmekuja wengi, ni nini? Nimeuliza mara ngapi? Mara tatu. Nani anaumwa hapa? Hamjaja. Nani anaumwa hapa? Mnaongezeka sana. Mbona kama mnakuja kanisa zima? Wewe unaumwa nini? Huduma aje nyuma yako. Kichwa kinakuuma. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kichwa na kifua. Kichomi. Wapi? Hema fanya. Tena. Kwa nguvu. Tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Angalia kama kichomi kipo. Angalia kama kichomi kipo, unanishangaa. Fanya hivi, fanya hivi, angalia kichomi. Au fanya hivi. Jamani fanya, si unasikia kichomi kinakuchoma? Eh. Unaumwa nini? Kwa una uchawi ndani. Wewe unaumwa? Wewe unaumwa? Mpaka sasa hivi. Wewe unaumwa nini? Mbona kuna magonjwa kufanana? Wewe unaumwa nini? Eh? Wewe umekufunga tu. Mjamzito. Wewe umekufunga tu sasa hivi. Wewe unaumwa nini? Koo. Nabii, nipe chumvi. Nipe pakiti moja ya chumvi. Wote mnapona sasa hivi. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu tunatenda. Ni chumvi. Imunye tu kama pipi. Ishafika kwenye mdomo wako. Kula. Funga macho yako. Baba, ninatangaza uponyaji. Chumvi ilipofika katika mto wa mji ule, mauti ikaondoka. Ninatangaza mauti iondoke kupitia chumvi hizi walizokula. Mapepo na mizimu ilikuwa imewashika. Ona moto unatokea sasa hivi kupitia hii chumvi. Baba, mimi sitawagusa, lakini kwa kuwa umenituma utawagusa. Yeyote aliyekamatwa na nguvu za giza, yeyote mapepo yamefanya makao kwenye maisha yake, chochote kilikuwa kwenye mwili wake kianze kuwaka moto na kuondoka. Nitahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3, touch. Pokea. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea. Pokea uzima. Pokea. Mjamzito. Nani yuko nyumbani? Pokea. Toka ndani. Toka ndani ya hili tumbo. Toka. Fanya haraka. Achia kiuno hiki. Moja. Toka nenda. Koo hili naliponya katika jina la Yesu. Kohoa. Kohoa. Tena. Tena.
Aliyekuwa anaumwa mahali anatuambia. Wote simameni, mapepo yote kuzimu. Rose! Watu wangu wasimame. Ulisema unaumwa nini? Tafuta maumivu. Inama kabisa jididinye. Wewe ulisema unaumwa kichwani. Kitafuta kwenye ziwa. Wewe ulisema unaumwa nini? Kichwa na chini ya tumbo. Fanya hivi, tafuta maumivu kwenye tumbo. Usitafute kwa malingo, tafuta maumivu, nataka upone. Wewe ulisema unaumwa nini mami? Huku chini ya tumbo pana kaza na kuuma. Eh? Patafute maumivu, tafuta maumivu. Eh? Eh?
Yameisha.
Eh?
Yameisha.
Mchapie Yesu makofi, anasema maumivu yameisha. Nenda na muujiza wako. Wewe ulisema unaumwa kichwa. Ulikuwa unasikia koo ni kavu. Ulikuwa unasikia koo ni kavu, hata kuomba ulikuwa huwezi. Okay, Mungu akutendee mema. Anasema sasa anasikia amekaa sawa. Dada, niambie maumivu.
Kama kichwa kizito.
Unasikia kichwa kizito.
Chini ya
Huku chini hamna, kichwa tu ndio kizito. Mrudishe hapa, mlete huyo, mlete huyo. Kichwa kizito. Kichwa kizito. Mrudishe tena. Mrudishe hapa, ni mapepo haya. Kichwa kizito. Toka nenda. Dada wa kichomi.
Nasikia kimeisha.
Unasikia kimeisha. Nenda na muujiza wako katika jina la Yesu. Dada, ulisema unaumwa tumbo na kichwa. Unajisikiaje?
Sasa hivi nasikia imeachia. Nilikuwa naumwa mpaka nikawa nashindwa kuja kanisani.
Ulikuwa unaumwa mpaka unashindwa kuja kanisani.
Ila sasa hivi nasikia imeachia kabisa.
Ah, inama tuone. Mwinamaji mwenyewe anacheka, inama tuone kama umepona. Sasa hivi unasikia kabisa shwari. Yaani mwili umekuwa hadi wa baridi. Hebu mchapie Yesu makofi, haleluya. Nenda na muujiza wako, nenda na muujiza wako. Dada, unasema kichwa kilikuwa kizito, sasa hivi
Nasikia imeachia.
unasikia kimeachia. Nenda na muujiza wako. Karibu. Wewe unasema tumbo linakuuma. Hebu ongea na watu wasikie.
Ilikuwa limekaza huku juu mpaka chini. Nilikuwa siwezi kukaa hata kwenye kiti, nilikuwa nahangaika.
Kweli?
Sasa hivi limeachia.
Sasa hivi limeachia. Nenda na muujiza wako, niinulie huyo. Jamani, hamna wakaka wamsaidie. Ameshiba. Toka nenda. Huyo hapa huyo ana roho ya mauti. Huyo hapa huyo. Roho ya mauti. Mauti inatakiwa imwachie. Toka nenda. 1, 2, 3. Pigwa kwa jina la Yesu. Toka na usimrudie tena kuanzia leo. Ninatangaza amekuwa mzima. Maumivu na mateso yalikuwa kwenye mwili wake kuanzia leo hayataonekana tena. Pokea uzima na kufunguliwa. Mwacheni hapo chini. Mwacheni tu hapo hapo chini. Anafunguka. Haleluya. Tunaendelea. Amina. Lakini kwa msaada wa Bwana tutaruka nini? Haijalishi ni ukuta wa namna, ukuta ni ukuta. Ukuta wowote uliowekewa unaenda kuvunjika na unaenda kuruka kabisa.
Oh yes.
Isaya 54 mstari wa 2 na wa 4. Isaya 54 mstari wa 2 mpaka wa 4. Biblia inasema
Isaya 54.
54 2 mpaka 4.
52.
Isaya 54 mstari wa 2 mpaka wa 4.
54 mstari wa pili mpaka anasema
Biblia anasema hiyo simu yako inatakiwa ubloko matangazo. Amina.
panua mahali pa hema yako
Anasema panua mahali pa hema yako
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Na uyatandaze mapazia ya maskani yako.
Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Vikaze vigingi vya hema yako.
Tena uvikaze vigingi vya hema yako.
Kwa maana utaenea upande wa kuume.
Kwa maana wewe utaongezeka, utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa.
na wazao wako watamiliki mataifa,
Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukalika.
Wazao wako wataifanya miji iliyo ukiwa kukalika. Haleluya. Mungu anasema huu ni wakati, sio wakati wa kupigana. Amen. Huu sio wakati wa kuangalia nani ni nani. Huu ni wakati wa kupanua hema yako, maana baraka zinazokuja ni nyingi kuliko ulizonazo sasa, na hizo baraka zitakufanya umiliki. Haleluya. Na baada ya kumiliki, wale walikuwa hawakujui wataanza kukutambua. Hawatakutambua kwa jina lako, watakutambua vile umekuwa tajiri, watakutambua vile umekuwa bilionea, watakutambua vile umeolewa, watakutambua vile umezaa. Anasema panua hema ya makutano yako, na hata vizazi vyako vitaenda kumiliki mahali pa baraka zako. Haleluya. Maanake Mungu ana mpango wa kukubariki baraka ambazo utakosa mahali pa kuziweka. Na wakati Mungu anakubariki, atakufanyia mambo ambayo hata adui zako watatamani kupatana na wewe. Adui zako watatamani kupatana na wewe, lakini watakuwa wamechelewa, kwa maana Mungu atakujaza baraka mpaka za adui zako atazichukua akupe wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Umeona kaka umevaa shati ya dark blue? Mungu ananiambia nikuombee. Nikuombee mambo mawili. Jambo la kwanza, niombe kwa ajili ya kazi yako. Ninaona kuna ajenda ambayo sio nzuri. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi serikalini.
Ninaona Mungu ananiambia nikuombee kwa ajili ya kazi yako. Kuna ajenda ambayo sio nzuri kinyume na wewe kazini. Umenisikia? Lakini nikuombee kwa ajili ya ukoo uliozaliwa. Eneo uliozaliwa wewe, au niseme familia uliozaliwa, wana tabia ya kufanikiwa. Ila wakifika kwenye mafanikio fulani mtu anaporomoka, anarudi mwanzo. Unanielewa? Yaani kulikuwa una kitu fulani, unashangaa kimeharibika, mafanikio yameharibika, unarudi kuanza upya. Unapanda tena, vinaharibika, unarudi hivyo. Yaani nisemeje? Unaona mtu anayeumwa kifafa? Yaani leo ni mzima, kesho anaanguka. Ndio maisha kwenye familia. Sijui ninachokiongea kama unakielewa. Yaani kwenye familia yenu mna roho ile ya kutokufanikiwa moja kwa moja. Yaani mnaanza mafanikio, unayaona kabisa mafanikio haya hapa, alafu baada ya muda mfupi unakataa, unakuta tu mafanikio yamekata, mipango imeharibika, ajenda zimeharibika, unaanza upya.
Ndio iko hivyo.
Iko hivyo. Lakini pia kazini kwako. Sema ehe. Kwani hapo kuna mtu anafanya naye kazi? Hamna. Hapana.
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 Michael unamjua?
Michael simfahamu.
Narudia tena kwa mara nyingine. Tuliza akili zako. Hivi Michael ndo Marco? Michael.
Simfahamu, naomba nisaidie.
Anaitwa Michael Ruben.
Hatuna mtu pale kazi.
Kuna mtu anaitwa Michael Ruben.
Labda amefananaje? Labda amefananaje? Sababu labda atakuwa anatumia jina lingine.
Ni mweusi sana kukupita wewe, ana nywele nyingi.
Mfupi au
Sasa nataka mpaka jamani nipe direction.
Naomba nisaidie.
Kwanza ana mwili kukupita. Mwili wake amekuzidi. Ana kifua kikubwa na nywele nyingi. Ni mweusi kama kaka huyu hapo. Unaona kaka alivyo? Kama huyu hapo. So unaona huyu amekuwa mweusi kidogo kukupita wewe. Ni mweusi. Ana kifua. Anapenda sana kuvaa t-shirt zenye kola. T-shirt yenye kola si unaijua? Yaani kama hiyo shirt yako lakini t-shirt. Anaitwa Michael Ruben. Jina la utani anaitwa Ima. Lakini jina alilopewa na wazazi anaitwa Michael.
Bado sijampata.
Hakuna mtu anaitwa Ima kazini kwako?
Hapana.
Michael?
Hapana.
Hapana, yupo. Yupo huyo mtu.
Kwa mimi ni mgeni, nimehamia, labda sijamfahamu sana.
Una muda gani kazini?
Hapo na mwaka mmoja.
Mwaka mzima usijue watu unaofanya nao kazi jamani. Mimi hapa nikikaa tu siku tatu nitajua watendakazi wote hapa kanisani. Mwaka. Michael. Michael ndo jina la wazazi wake. Huyu mtu ni mtu wa Tanga. Baba yake ni mtu wa Tanga, mama yake ni mtu wa Morogoro. Kwa amechanga damu. Yaani kama bado hujamfahamu sitatabiri, sitaendelea kwenye hilo eneo. Yaani mpaka utakapokumbuka.
Tupo kuna watumishi wengine tunafanya nao mkoa mzima. Sijajua ni kwa hapa wilayani au
Kwa sababu mimi ninachoona, ninaona watu wawili. Umenisikia? Naona watu wawili wanafanya nao kazi. Sijajua kwa nini Mungu ameniletea hili jina la huyu mtu. Na ni kama wanakutengenezea mtego. Umenisikia? Kuna kazi fulani utapewa, ila hiyo kazi itakuletea shida. Yaani ni mtego. Maana yake wewe unaweza ukashtakiwa, ukafungwa, au unaweza ukaachishwa kazi. Mambo haya
mawili.
mawili. Unaweza ukashtakiwa au ukaachishwa kazi. Sitaki kujua unafanya kazi gani, lakini ndio hicho nimeambiwa. Wewe unaweza ukashtakiwa au ukaachishwa kazi katika huo mpango wao. Lakini mwenye analing'ang'ania ni huyu jamaa nimekuambia jina lake.
Huyo mtu yuko Moshi, yuko Moshi. Tunafanya naye kazi huko Moshi, nakumbuka.
Nasikia amekumbuka. Nimesema atakumbuka kwa sababu Mungu hawezi kuniambia uongo kwenye madhabahu. Amina. Mtego wanaokutegea, nataka nikufanyie kitu hapa. Mtego wanaokutegea, yaani ule ule mtego waliopanga, yale yale mambo wanayopanga yatawageuka kufumba na kufumbua. Wataanza kukuogopa, wanasema wewe ni mchawi. Umenisikia? Mungu anaenda kukukomboa mikononi mwao. Yale yale waliyopanga, mipango ile ile wataifanya, lakini watadumbukia wenyewe kwenye hiyo hiyo mipango yao. Kwa hiyo shimo waliolichimba wakizani ni refu utadumbukia ufe, litawafisha wenyewe. Kati yao mmoja atafukuzwa kazi au atafungwa kama walivyotaka. Maana wakati wanakutengenezea mpango, Mungu naye alikuwa anakuangalia kwa mbali. Huyu kijana ni kijana mzuri sana, hapo ana huruma. Amina. Ni mtu ambaye ana huruma kabisa, yaani huruma ile ya kimungu iko ndani yake. Hapendi kuona mtu mwingine anaumia. Yaani anakuwa ni mtetezi hata wa wenzie. Akiona mtu anataka kuharibikiwa, ana tabia ya kumshauri. Sasa nadhani ile huruma yake ndo wanataka waingilie umo. Haleluya. Ili wamharibie kazi, wamharibie ugali. Atakaye kuharibu ataharibiwa. Nabii, hauna mafuta hapa? Subiri mafuta, nikupaki mafuta juu ya madhabahu. Utakuja kushuhudia hapa hapa kile Mungu amekutendea. Miezi mitatu haitapita. Kwa sababu mipango yao iko jikoni, yani wanafanya hivi. Subiri mafuta yanakuja. Amina. Haleluya. Umemwona Geuka. Mungu ananiambia nikusaidie. Umenisikia? Kwa sababu ninaona kuna watu walichukua udongo wa miguu yako. Kuna wakati unatembea unasikia miguu yako katikati ya nyayo kama panakatika. Unasikia maumivu makali sana chini ya nyayo. Amina. Nataka nimponye. Walichokifanya wamekuibia nguvu ya kumiliki. Biblia inasema mahali nyayo zako zitakanyaga nimekupa. Kwa hiyo sasa wewe wamekuibia nguvu ya kumiliki. Ni mtu unachukiwa na watu mpaka ndugu zako uliozaliwa nao wanakuchukia, wanakuona kama huna msaada. Na kwenye mahusiano ndo kabisa, maana nisiseme, kwenye mahusiano ndo hakuna kitu. Mungu anakurudishia heshima yako. Ile mili yako ilikuwa imepotea, Mungu anakurudishia. Umenisikia? Hebu nipe mkono, nipe mkono. Pokea kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru. Aya, toka kwenye mwili wake. Toka nenda. Toka nenda. Namponya leo. Ile roho mlimuingizia, ninaitawanya ndani yake. Ninahesabu 1, 2, 3. Akiinuka hapo free. Amen. Umeona wewe kaka? Wewe unaniangalia, simama. Mungu ananiambia nikuombee mikono yako imetoboka. Iangalie mikono yako. Ina matundu? Mikono yako ina matundu? Hamna. Mungu ananiambia nikuombee mikono yako imetoboka. Ni kijana ambaye umezaliwa una nyota kubwa, umenisikia? Lakini nyota yako ameiba watu wengine. Kwa hiyo unajikuta unapata hela inaenda kwingine. Yaani wewe ukipata hela hata kama ungepata 20,000, hata 200,000, hata milioni haikai kabisa. Yaani bado unajiuliza mwenyewe mbona yale imesha hata sijanunua hata kitu cha maana. Yaani mikono yako imetoboka katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli.
Umenisikia? Sasa kuna tabia fulani wamekuingizia. Hiyo tabia nitakwambia mimi mwenyewe tukiwa wawili, utanifuata kama utataka. Kuna tabia wamekuingizia, hiyo tabia ndio inakuharibia kabisa uwepo wa Mungu ndani yako.
Kweli.
Na nikisema wewe mwenyewe unajua. Umeshajua tabia yako au niseme?
Niambie.
Nikwambie wewe peke yako. Amejua hapo kuna wambea nini? Wala nataka nimwambie yeye peke yake. Haleluya. Kwa kuna tabia zenye walikuwekea ambazo hizo zinakuzuia usiende mbele. Umenisikia? Mungu leo anakuponya, utafanikiwa, pesa utaishika, utaitumia kwa kutaka wewe, lakini sio kwa sababu wacheo wanataka. Yaani wewe utatumia hela yako kwa kutaka, kwa akili zako, kwa matashi, lakini sio kwa sababu ya mtu mwingine ametaka. Umenisikia? Maana kuna ile unatumikishwa, yaani umeshaona kwa sisi wanawake, ngoja nitolee mfano sisi wanawake kwa sababu mimi mwanamke. Unapata 100,000, si ndio? Yaani ukishaipata tu, ulikuwa umepanga nikipata hii 100,000 nataka ninunue unga, nipige mandazi, nianze kuuza, si ndio? Lakini ukiipata tu 100,000 unapata wazo. Hivi Joyce sana nyoga na na wai pembeni. Kwani mimi nikinyoa sina hela? Unaenda kunyoa. Umetumia 15,000, si ndio? Ukikaa kidogo, Joyce nimeona amevaa pete nyingi. Hivi kwa nini mimi nikinunua sina pendeza? Unaingia dukani unanunua pete 5,000 5. Dakika mbili hela yako umefanya. Halafu vile vyote ulivyovifanya hautavitumia. Vinakuwepo tu. Amina. Malengo yako yanakuwa yamekufa. Maana yake wewe unakuwa umetenda si kwa mapenzi yako, umetendeshwa. Au unapata hela 100,000 unapanga ile hela nikipata nataka nimwage mchanga mahali. Ukiipata tu mtoto anaumwa. Amina. Kwa unajikuta hela yote imeenda wapi? Hospitali. Kwa shetani anakuwa anagawana na wewe pesa zako. Kuanzia leo hakuna chochote kitakula hela yako kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa kwenye familia yako kwa damu ya Yesu. Hakuna magonjwa ya Misri yatagusa nyumba yako na watoto wako kwa jina la Yesu. Ukipata pesa yako utaifanyia malengo yako na yatatimia. Amen. Naomba mafuta. Nishikie mafuta. Nana, nishikie mafuta. Nimwagie mengi kabisa kidogo hapa.
Baba, ninamiminia mafuta kupitia mikono yangu. Mafuta haya yakawa udhihirisho wa nguvu ndani yake. Yeyote aliyepanga mabaya juu yake, hayo mabaya amrudie yeye. Ninamweka wakfu juu ya hii madhabahu. Anapotoka hapa hatakuwa mfanyakazi wa kawaida, atakuwa mfanyakazi mwenye nguvu na mamlaka. Na yeyote aliyepanga mabaya juu yake, Bwana akamletea habari, akampasha habari. Watakaokaa vikao kati yao mmoja aasi, amletee habari. Mafuta haya yakamlinde kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu. Neema hii iwe juu yako katika jina la Yesu, amen. Mikono hii ninaibariki na kuitakasa. Chochote waliweka kwenye mikono yake wakasema mwanaume huyu hata miliki wala kutawala. Baba, mikono hii ninaifunga, ninafuta ile ajenda mbaya waliomwekea. Kuanzia leo ninatamka ile nguvu walimwekea ndani, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa amekombolewa katika jina la Yesu, amen. Mafuta hayo jipake usoni, amen. Haleluya, haleluya. Mungu anakwenda kukupa jina jipya baada ya leo. Lile jina walikuita leo linabadilishwa. Haleluya. Inawezekana walikuita majina mengi ya kuchukiza, walikuita majina mengi ya kukuumiza. Kuna waliokuita majina kulingana na future zao, walikuita majina kulingana na mtazamo wao, lakini Mungu leo atakubadilishia jina, lile jina jipya ambalo hakuna mtu mwingine atalitambua. Ile jina litakuwezesha kufika mahali wenzako hawajafika. Ile jina litakutambulisha mahali wengine walishindwa kutambuliwa. Ile jina litakupeleka mahali akili zako hazijafika. Mungu atakupa jina ambalo likitajwa watu watasimama na kukupigia makofi. Mungu atakupa jina jipya mchana wa leo. Kwa msaada wa Mungu jina lako litakufikisha kwenye hatima yako. Wakati Mungu atakupa jina jipya, ndipo saa historia ya maisha yako itabarikiwa. Sikiliza nikwambie, walikuita maskini, Mungu anakupa utajiri. Jina lako unaanza itwa tajiri, jina lako unaanza itwa bilionea. Walikwambia hauzai, walikuita tasa. Mungu atakupa watoto wa kike na wa kiume na wa kiroho. Utaitwa mama na baba wa watoto wengi. Mungu atakupa jina jipya. Walisema wewe ni mgonjwa, Bwana ataachilia uzima kwenye mwili wako. Wataanza kuona afya yako inanawiri kwa jina la Yesu. Watakupa jina jipya. Waliokuwa wameroga biashara yako, usiongeze duka jingine, hautaongeza moja, naona unaongeza kila mkoa duka. Watakuita mama tajiri, watakuita baba bilionea. Haleluya! Mungu atakupa jina. Isaya 62:2. 62 Isaya 2. 62 Isaya. Jesus. Kesho mtu mwingine anisomee Biblia kwa kweli, sio pastor. 62:2 Isaya.
Isaya 62:2.
Biblia inasema.
Biblia inasema, na mataifa wataiona haki yako.
Na mataifa wataiona haki yako. Mataifa ni watu wasiookoka, watu wasiomjua Mungu, wataiona haki yako, haki ya kupata kazi, haki ya kuinuliwa sana, haki ya kupata cheo, haki ya kupata ndoa. Mataifa wataiona haki yako.
Na wafalme wote watauona utukufu.
Na wafalme wote wataona utukufu wako. Sasa hapo kwenye wafalme, wafalme wanaoongelewa sio Rais Samia. Mnanisikia? Wafalme wa giza watauona utukufu wako. Wale wafalme ambao walikuwa wanazuia utukufu wako, tripu hii watauona na hawatauzuia. Wafalme wa pepo wabaya, wafalme wa kiganga na kichawi, hawataweza kuzuia baraka zako tena, maana Bwana ambaye ni mfalme wa wafalme atakuwa amekuweka chini ya yote, vyote na wote watasujudu chini ya miguu yako. Wale wafalme wa giza wataiona heshima yako, lakini hawataigusa. Wataona watoto wako wanafaulu masomo, lakini hawatawagusa. Wataona biashara
Anasema, nawe utaitwa jina jipya.
Anasema Huyo hapo mama huyo. Huyo anavaa nguo kama njano kitenge. Mungu ananiambia anataka kupe jina jipya. Wewe ni mtumishi wake. Amina. Lakini kuna roho zinakuzuia usimtumikie Mungu. Wewe ni mtendakazi?
Ndio.
Kuna roho zinazuia usimtumikie Mungu. Kuna mapepo au uchawi unazuia usimtumikie Mungu. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo.
Hilo jina umelirithi?
Hapana.
Jina lako halisi uliopewa na wazazi ni nani?
Naitwa Upendo.
Ndio jina lako uliopewa na wazazi.
Ndio.
Kwa sababu ninaona kuna roho zinakuzuia usimtumikie Mungu, lakini ndani yako una kiu ya kufika mahali fulani.
Ndio.
Yaani kuna vitu unatamani utumike ufike kiwango fulani, lakini kila ukijitahidi inashindikana.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu mizimu ya ukoo wenu haitaki watoto watumishi. Kwenye familia yenu watumishi wa Mungu mko wangapi?
Kwa baba yangu mimi ni wa kwanza, ila kwenye huo mji wa baba yangu mdogo kuna wachungaji, wainjilisti.
Na kwa mama yako?
Kwa mama yangu hapana.
Inua mikono juu, nataka nikubariki. Kuanzia leo utakuwa ukigusa wagonjwa wanapata afya, na miungu na mizimu ya kwenu itashuhudia. Baba, ninampa nguvu ya kuponya, ya kuinua wengine, nguvu ya maombi na vipawa. Pokea! Pokea nguvu ya vipawa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yake ufanye makao sasa hivi, sasa hivi. Kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, toka kwenye moyo, toka kwenye moyo wake sasa hivi. Toka, nenda, toka uende. Huyu ni mtumishi wa Mungu na mwaka wa juu ya madhabahu. Kuanzia leo atanena kwa lugha mpya, ataona, macho yake ataona sawa sawa. Macho yake hakuna mtu atakayeyafumba, macho yake hakuna mtu atakayeyafunga. Atakuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu, na baba yake ni huyu, atatumika kwenye madhabahu ya baba yake. Pokea! Free. Chapia Yesu makofi. Hallelujah. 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 62:2 nisomee.
62:2 inasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hautatajwa kwenye vinywa vya waganga, hautatajwa kwenye vinywa vya washirikina, hautatajwa kwenye vinywa vya watesi wako. Wale wanaokutamkia mabaya utawakuta wenyewe, kwa sababu wewe haustahili kutajwa kwenye vinywa vya maadui zako. Wewe unatakiwa utajwe kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu ambao wamembeba Mungu mzima mzima. Nataka nikwambie mchana wa leo, yeyote atataja jina lako kwenye miungu, hiyo miungu itamuua mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amekuinua sana. Nanielewa? Mungu amekuinua sana. Shida ni marafiki. Yaani Mungu amekuinua sana na bado anaendelea kukuinua. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaharibika, lakini sababu ni marafiki.
Ndio.
Natamani kusema hapo nacheka. Shida wewe ulionayo ni marafiki.
Ndio.
Wanaokuroga ni marafiki. Ninaona kitu kama duka hivi. Unafanya nini? Unafanya biashara?
Nilikuwa nafanya lakini sasa hivi nimestop.
Ninaona kitu kama duka. Ulikuwa unafanya biashara gani ya duka?
Hapana.
Ya kitu gani?
Vitenge, vijora.
Ulikuwa unaviuzaje? Kama chinga au na frame?
Hapana, sina frame, nikileta na wateja ambao nawapelekea.
Hapana, mimi ninaona kuna sehemu kama kiduka hivi. Unaona? Tena sio kikubwa. Naona kuna sehemu kama kiduka. Pale kwenye hicho kiduka geti lake umepaka rangi ya blue. Umenisikia? Hicho kiduka hicho kidogo tu, geti lake lile la kufungia lina rangi ya blue. Kwenye hicho kiduka hapo katikati pale wanapoweka ile komeo pale, ninaona kuna mtu alichimba akaandika jina lako kwenye karatasi nyeupe kadogo hivi, akakachimbia pale. Unanisikia vizuri? Tangu alipokachimbia hapo ni miezi kama 9 hivi imepita. Karibia mwaka, miezi kama 9. Tangu alipokachimbia hapo, wewe hela ilianza kukukimbia. Kwa hiyo hela inaenda kwake. Kwa hiyo wewe unaona umelala, lakini nyota yako inaenda kutumika kwa pale. Unanisikia? Yaani nyota yako wewe inatumika hapo. Lakini hiyo sehemu naijua. Narudia, duka sio kubwa. Naona duka. Jamani, si mnajua duka? Lakini kwenye hilo duka geti lake limepakwa rangi ya blue. Na anayeuza mle ndani ni mwanamke na mvulana mdogo dogo wa kiume. Na kusubiri ufikirie, ukikumbuka utaniambia. Mimi ndivyo nilivyo. Huwa simtabiri mtu kitu ambacho hatambui. Haleluya. Lakini sio hapa Bomang'ombe. Hapa si ndo Bomang'ombe. Ni kama Moshi mjini. Naona ni mjini. Sio hapa. Duka lina ni frame lakini geti lake ni la blue. Yaani limepakwa rangi ya blue. Kama ukumbuke, rudi kwenye kitu ukae. Mimi sitabiriangi mtu ambaye akumbuke. Lazima nikukutabirie kitu ambacho unakijua, si ndio jamani? Hata Mungu akitenda useme kweli alinitabiria na Mungu ame. Ninaona kabisa. Na huyo mdada jina lake linaanzia B. Sasa kakae, ukikumbuka utaniambia. Ukikumbuka tu ndio nitarudisha nyota yako. Sababu hapo ulipo hakuna kitu utafanya ukafanikiwa. Yaani una bonge la nyota. Yaani kwa sababu ulitakiwa wewe bilionea, ila nyota yako na kuacha hiyo, wewe nyota yako umeanza kuchezewa tangu ukiwa mdogo. Tangu ukiwa na miaka 3 watu walianza kuiba nyota yako, wanaharibu nyota. Ni mdada mmoja ambaye una nyota kubwa sana, lakini wamekuharibia nyota tangu ukiwa na miaka 3. Lakini sio tu miaka 3, hata kuzaliwa kwako haukutakiwa kuzaliwa. Mamako mzazi yupo? Utamuuliza, yuko hapa?
Hapana.
Ukitoka utamuuliza, utamwambia mama, kuna mtumishi ameniambia wakati mimba yangu ikiwa na miezi 3 ilitaka kutoka. Yaani wewe hukutakiwa kuzaliwa kulingana na nyota ulionayo. Kwa hiyo wachawi walijua nyota yako tangu ukiwa tumboni kwa mamako. Mimba ikiwa miezi 3, wewe hapo ulitakiwa utoke.
Walimloga mama yako akaumwa sana. Mimba yako ilinusurika hivi. Na hata siku ya kujifungua uchungu alioupata kwako ni tofauti na watoto wengine. Muulize. Unanisikia? Kwa hiyo wewe ni mtoto ambaye wachawi lazima wakuchezee sana kwa sababu ya nguvu ya nyota ulionayo. Na hivi ninavyokuambia hautafanya chochote ukafanikiwa. Kwa sababu aliyekuibia nyota ni mtu unayemfahamu, lakini shida ni marafiki. Kwa hiyo sasa mimi ukishakumbuka, nikishakuambia nyota yako ikirudi, jichunge na marafiki. Usiamini mtu. Penda kila mtu, ila usimwamini. Umekumbuka? Tuhadisie.
Ni Moshi kipindi nakaa kwa bibi.
Moshi kipindi unakaa kwa bibi.
Nilikuwa nafanya hapo biashara, lakini zikawa zinaenda zinarudi nyuma, zinaenda zinarudi nyuma, nikaja nikaachana nayo. Nikatoka nikaja Boma.
Ndio ukaja hapa. Kwa hiyo hilo geti umelikumbuka.
Nilipokuja Boma nikapata tena hela nikafanya biashara. Zikaenda zikaja zikastop tena mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi haufanyi biashara. Imestop. Utafanya biashara kwa sababu nyota yako nairudisha leo. Inua mikono yako. Unapoinua mikono usiinue hivi, fanya hivi. Yaani angalia juu. Turudishe nyota yake, si ndio? Turudishe nyota yake, si ndio? Unaitwa nani? Irene. Tunarudisha nyota ya Irene. Inaporudi nyota yake na kwako inarudi kwa jina la Yesu. Baba, ninarudisha nyota ya Irene kule walikoichimbia na kuchukua kila kitu, wamemvua kila kitu cha heshima, wamemvika aibu. Baba, ninatamka leo kwa mamlaka ulionipa, binti huyu ninamfungua sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nyota yake irejee, nyota yake irejee, nyota yake irejee, nyota yake irejee sasa hivi kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea nyota kwa jina la Yesu. Pokea nyota kwa jina la Yesu. Pokea nyota kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, yale maneno waliokutamkia nimeyafuta, ile laana waliweka mbele yako nimefuta. Kuanzia leo, waliokusahau watakukumbuka, waliokusahau watakukumbuka, watakupa mitaji kutoka mashariki na magharibi. Utarudi kwenye nafasi ambayo shetani aliiondoa. Kuanzia sasa ninakutamkia baraka. Baraka hizi zitoke kwa madhabahu ziende na wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Imekuwa. Kuna maelekezo nitakupa, utanifuata baada ya ibada. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa mchana wa leo? Wangapi wanabarikiwa mchana wa leo? Nisome Samueli wa kwanza 26:25. Samueli wa kwanza 26:25. Nataka nikwambie, hata kama unapitia changamoto yoyote, kwa msaada wa Mungu hiyo changamoto itaisha. Hata kama ni magonjwa yamekuzonga, kwa msaada wa Mungu leo utapona. Na ninataka tunapoanza kongamano, tuanze kongamano tukiwa wazima. Sitaki mtu yeyote atoke hapa akiwa ni mgonjwa. Haleluya. Nataka watu wote watakaotoka hapa wawe wazima wenye afya. Nisomee.
Samuel wa kwanza 26:25.
Biblia inasema,
Biblia inasema, ndipo Sauli akamwambia Daudi,
Ndipo Sauli akamwambia Daudi,
ubarikiwe Daudi,
Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi,
ubarikiwe Daudi mwanangu,
ubarikiwe Daudi mwanangu,
utatenda mambo makuu,
utatenda mambo makuu,
tena hakika yako utashinda.
tena hakika yako utashinda.
Basi
Ndipo huyu mtu akamwambia Daudi, badala ya Daudi weka nabii. Nabii akakwambia ya kwamba usiogope, hakika utatenda Usiogope, kwa msaada wa Mungu tunakwenda na tutavuka. Kule ng'ambo lazima tufike. Waliokutangazia mabaya juu yako, hayo mabaya yatakuta wao, lakini wewe lazima ufike. Yaani nataka niseme na watu ambao wana hatima kubwa, lazima utaifikia hatima yako ambayo Mungu alikuumba nayo kwa jina la Yesu. Inawezekana Mungu alikuumba uwe mtu mkubwa, hiyo hatima yako ya ukuu utaifikia kwa damu ya Yesu. Hakuna ukuta utasimama mbele yako kwa kukinga, maana Bwana atakufanya utende makubwa, yale ambayo adui yako hawezi kuyafanya, wewe utayafanya. Haleluya, haleluya. Kile ambacho adui yako anashindwa kukifanya, wewe utakifanya. Haleluya. Ndipo sasa watasema tupate wapi mtu mwenye nguvu kama huyu ambaye Mungu anatembea ndani yake? Nataka nikwambie, Mungu akupe kinywa cha kinabii. Utakapotamkia biashara yako ifanyike, utakapotamkia ndoa yako iwe na amani, utakapotamkia biashara zako iende. Haleluya. Wangapi wanataka Mungu awatendee makubwa? Unataka kabisa kutoka kwenye kilindi cha moyo, unataka Mungu akutendee makubwa. Lo, unataka kabisa Mungu akutendee makubwa. Upo? Upo? Chukua sadaka yako 10,000. Nataka nikupake mafuta ya kuinuliwa. Chukua sadaka yako 10,000, njoo nayo. Nataka watu tu ambao wanataka Mungu awatendee makubwa. Chukua sadaka 10,000, njoo. Mungu ameniambia kuna watu hapa ambao wanataka watendee makubwa. Yeah. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Na kusubiri. Mungu ameniambia kuna watu hapa. Mungu ameniambia kuna watu wako 10 ambao nataka awafurahishe. Unataka utendewe makubwa na Mungu, chukua sadaka yako njoo. Si sadaka itakayokufanya upone, lakini Biblia inasema sadaka ya mtu ilipo ndipo na roho yake iko hapo. Na Mungu huwa anaangalia moyo wenye shukurani na sadaka. Unataka biashara yako ikue, unataka afya yako imarike, unataka tu Mungu akutendee jambo kwenye maisha yako, chukua sadaka yako 10,000 njoo na kusubiri. Mungu ameniambia kuna watu wako hapa. Na kusubiri. Mungu ameniambia kuna watu wako hapa. Sikiza nikwambie, inawezekana shetani anakuhubiria jambo kwa sababu shetani ni muongo, anataka usipone tu. Lakini mimi Mungu ameniambia kuna watu wengi sana hapa, watu zaidi ya 10. Aya, aya, the King of Glory is here. Aya, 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 King's King. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Aya, aya, nakusubiri wewe ambaye uko hapo. The King of Glory is here. Aya, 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 King's King. So Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa Na ndio maana huwa namwamini sana. Haleluya. Unataka Mungu akutendee jambo fulani, unataka Mungu akufanyie kitu fulani, chukua sadaka ujiunganishe na hilo jambo ili litimie kwako. Amina. Chukua sadaka uje. Mungu ameniambia kuna watu kama 10. Maanake hapo waliokuja ni watano, watano wameshikiliwa na shetani. Shetani hataki wafanikiwe. Na kuna mtu mwingine anasema mimi ninayo kwenye simu, njoo hivyo hivyo na simu yako. Nabii ana simu pale, atakupa namba utatoa. Haleluya. Mimi nataka tufanikiwe wote ambao tumekusudiwa leo. Wale wa kwenye simu wote tusimame upande wa huku ili tupewe namba. Ukifika tu unapewa namba unatuma kabisa. Mungu ameniambia kuna watu 10. Nashangaa kuna kitu kinakuvuta nyuma. Kuna kitu kinakuvuta nyuma, kinakuvuta nyuma, kinakuvuta nyuma. Maanake shetani hataki kabisa ufanikiwe. Amina. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war. Baba, inua sadaka yako juu. Sema kile ambacho unataka Mungu akufanyie. Kile tu unataka. Visiwe vitano vingapi, sema tu kile unataka, chenye unataka. Mungu anataka akufanyie makuu. Kile tu unataka ndicho ukitamke hapa kwenye madhabahu. Kile tu unataka ndicho ukitamke hapa kwenye madhabahu. Kile tu unataka, kile tu unataka, kile tu unataka. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Tamka, malizia. Hata kama ni kitu kimoja kitamke hicho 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 hicho, kirudia hata mara 7 mpaka nitakapokuambia jambo lingine. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makubwa. Hatuwezi kuyatenda kwa nguvu zetu, lakini kwa msaada wa Mungu. Hatuwezi kufanya biashara kwa nguvu zetu, lakini kwa msaada wa Mungu. Hatuwezi kupokea uzima kutokana na magonjwa tuliyonayo, lakini kwa msaada wa Mungu tunatenda makubwa. Kwa msaada wa Mungu. Mungu, jalia watoto wako kila anachokisema kitokee sawasawa na anavyotaka. Asante. Weka tu madhabahuni sadaka yako. Weka tu madhabahuni sadaka yako. Wewe mwenye simu iweke tu kwa ishara madhabahuni. Inua mikono. Baba, mtendakazi wa kike yuko wapi anipe mafuta? Hawa watu ninawapaka mafuta leo, utaona kile Mungu atawatendea. Muangalie hivi na muwapige picha kabisa za kiroho, maana Mungu anaenda kuwafanyia makubwa. Mafuta haya yakakutendea makuu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa. Pokea mafuta haya. Mafuta haya yakawe kibali. Mafuta haya yakawe kibali. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Mafuta haya yakawe kibali. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mafuta haya yakawe kibali ya kwamba watoto wako unaenda kuwatendea makubwa, makubwa, makubwa. Pokea makubwa, pokea makubwa, pokea makubwa, pokea makubwa, pokea makubwa, pokea makubwa, pokea makubwa kwa jina la Yesu. Pokea makubwa. Mafuta haya yakakutenge na wengine. Pokea kuinuliwa na Bwana. Pokea yale makubwa ambayo Mungu ameahidi. Pokea 1, 2, 3. Mafuta haya yakakutenge, upokee ile nguvu, yale makubwa ambayo umeyataka mwenyewe. Mungu akakuongeze, Mungu akakuinue, Mungu akakuimarishe, Mungu akakutendee makubwa ambayo maadui zako hawataamini kuyaona. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Nipe mafuta, leta mafuta, leta mafuta.
Nyayo, kwenye nyayo zako. Umesikia? Ukienda tu kwenye kiti, yapake kwenye nyayo ya miguu yako.
Oh, yeah.
Haya mafuta yapake kwenye miguu, kwenye nyayo zako. Nenda kwa amani. Kuna wale na wenyewe wanatamani lakini wana 5,000 na si nini. Wale ambao hamjatoa pesa mtamuona pale mtumishi sasa hivi, msiende nazo. Toeni kabisa. Yeah. Kuna wale ambao wanatamani na wao lakini hiyo sadaka walikuwa hawana. Njoo na wewe kupata mafuta. Fanya haraka.
Wewe ambaye uko nao kwenye simu, tuma kwenye namba 13 ya 0
Kama uko na sadaka ambayo haijatimia ile nilisema njoo, njoo nikupake mafuta na wewe. Haya mafuta hayaendi bure. Kama upo fanya haraka. Unaweka sadaka afu unashika mkono wako kwenye mkono wangu.
0
Pokea neema hiyo kwa damu ya Yesu. Ama mafuta ukienda unawapaka kwenye miguu yako. Pokea.
0 7 5 6.
We, unaitwa nani? Mbona wachawi wanakubebaga usiku? Eh? Ukiamka unajikuta umechoka? Toka nenda. Nguvu zote zilizomshikilia huyu mtoto, huyu binti, roho zinazomrudisha nyuma, wachawi hawatamuona kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu. Nenda kapake mafuta haya. Fanya haraka kama upo na sadaka pungufu. Kapake mafuta haya kwenye minyayo zako. Kama upo njoo. Kama tumeisha basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatendewa makuu na Bwana? Wangapi wanatendewa makuu na Bwana? Na mimi natendewa makuu na mpaka kwenye nywele zangu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo Mungu anasema kwa msaada wake tutatenda makubwa. Hivyo basi usiogope adui zako watakapoinuka kinyume chako, maana Mungu yeye peke atakupigania. Amen. Yeye Mungu peke yake atakupigania. Haleluya. Kama kuna kitu chochote ulizani kitakuzuia, hakitakuzuia kabisa katika jina la Yesu. Wakati nikiongea hivi nasikia moyoni kuna watu wanasema sasa mimi sina sadaka maana yake sitendewe. Unatendewa, njoo. Kila atakayegusa mkono wangu atapokea neema ya kinabii. Yaani huwa na sadaka yoyote ulionayo, chochote, hata kama hauna. Yaani wewe unayo au hauna, wewe njoo. Pokea neema hii. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Huyu hapo mrudishe huyu. Huyo. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. We. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Unione barikiwa. Mungu akutendee makubwa. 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 Wewe njoo, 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 njoo. Wewe mahaba, kwa nini unamchukua mwanamke? Toka nenda. Toka mwachie. Achia mwanamke. Mungu anaenda kumtendea makubwa. Toka nenda. Mungu akutendee makubwa. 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 Twende haraka haraka kidogo. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Unajua kwa nini nashika mtoto hivi? Hiki kichwa hiki, hiki kichwa hiki, hiki kichwa hiki, hiki. Wamemwibia ufahamu. Kichwa chake kinabonyea. Hiki kichwa kinabonyea. Hiki. Nikishika hivi nasikia kinabonyea. Maana yake ufahamu wake wamemuibia. Unasoma? Shuleni una akili kweli? Uzuri kajisemea hapana. Wamemuibia akili huyo. Pokea kwa jina la Yesu. Toka!
Rudisha akili zake. Na hiki kichwa hiki kichwa chake kinabonyea hiki. Mnaweza mkashangaa, lakini kule kinabonyea. Ushakushika kichwa cha mtu kinabonyea? Hiki kichwa kinabonyea. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Toka nenda. Nenda. Unamwachia leo na anakuwa huru. Toka nenda. Free. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Wewe mbona umezikwa? Kaa hapa. Kaa kwanza hapa. Kaa kabisa. Kaa tu utulie. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Mungu akutendee makubwa. Makubwa. Toa mtoto. Makubwa. Makubwa. Niko nasema Mungu amtendee makubwa, nasikia mtu ananizomea hilo. Hapa anajibu na mimi makubwa. Unasikia nini na mimi? Yaani namwambia Mungu amtendee makubwa, mtu anasema hilo makubwa. Huyu mwanamke amefungwa kwenye roho za kimaskini. Wamesema kwamba hata kama afanikiwe maisha yake yote, ataishi kwenye roho za umaskini mpaka anakufa. Leo tunavunja ukuta, ninaachilia mbawa kwenye maisha yake. Yale yote waliyosema juu yake na yale manuizo na matamko na kafara walifanya hazitafanikiwa kwake. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea funguliwa kuanzia leo. Wewe sio maskini. Wewe sio maskini, wewe ni bilionea. Pokea kwa jina la Yesu. Free. Pokea makubwa kwa damu ya Yesu. Pokea makubwa kwa jina la Yesu. Pokea makubwa kwa damu ya Yesu. Pokea makubwa kwa jina la Yesu. Haraka haraka kidogo. Pokea makubwa. Pokea makubwa. Pokea makubwa. Pokea makubwa. Pokea makubwa. Pokea makubwa. Huyu mtoto anakuwa anachemka sana usiku. Pokea makubwa. Baki nibaki naye. Njoo, njoo. Pokea makubwa kwa jina la Yesu. Pokea makubwa kwa damu ya Yesu. Pokea makubwa. Mungu akuinue sana katikati ya familia yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Pokea makubwa. Mpokee makubwa watoto wote katika jina la Yesu. Huyu mtoto uchawi usiku wachawi wanamchezea. Ni mtoto wako. Usiku ana tabia sana ya kuchemka. Ila ikifika asubuhi anakuwa hajachemka.
Ni kweli. Mpaka nimempeleka hospitali aliniambia ana homa ya usiku.
Ukainua sura yako kwamba ana homa ya usiku. Huyu mtoto hana homa ya usiku, ana nguvu za giza, wachawi wanamtumia usiku. Umenisikia? Utachukua chumvi ya upako pale, nitakuelekeza namna ya kutumia. Anapona kabisa. Simama wewe. Wakati unakuja kunipa mkono, ninakuona umelazwa kwenye nini? Sio kwenye jeneza, kwenye kaburi. Yaani wamekulaza kama mtoto wa Kiislamu. Sio Waislamu hawazikwi na majeneza. Yaani wamekuzika hivyo hivyo ulivyo, nakuona kabisa umekaa upande hivi. Hivyo hivyo ulivyovaa, na kuona uko kaburini. Maana yake ni nini? Wachawi walichokifanya, wamekufunga hii mimba hii. Hii mimba hii ndio ingekuua. Na ungekufa kabla hata hujazaa. Ina miezi mingapi? 7. Inua mikono juu. Baba, natamka ufufuo. Neema ya ufufuo. Neema ya ufufuo. Ninamfufua huyu binti kule walikomlaza makaburini. Walilaza kivuli chake na sio yeye. Ninamuita kwa jina lake. 1, 2, 3, njoo! Funguka kwa jina la Yesu. Ninamtoa makaburini. Naifungua nafsi yake walioifunga makaburini. Natangaza mwanamke huyu hatakufa kwa uzazi. Hatakufa kwa uzazi. Ninakata kamba za mauti. Ninakata kamba za mauti. Ninakata kamba za mauti kuanzia leo. Kila kilichokuwa kimemshikilia hakitafanikiwa. Mtoto huyu atazaliwa akiwa mwenye afya katika jina la Yesu. Amen. Sema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale uliposimama, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nitendee makubwa. E Bwana Yesu, niponye. E Bwana Yesu, niponye.
Niponye.
E Bwana Yesu, niponye.
Bwana Yesu,